Gumzo Mtaani, Wakenya wanajadili.
Basi leo ndo ile siku Jeridah. Leo ndio ile siku. Finally ripoti ya BBI inazinduliwa leo hii pale Bomas of Kenya. Hii ni kwa mara nyingine tena, si kwa mara ya kwanza. Kumbuka mara ya kwanza ilifanyika, watu wakaenda pale Bomas wakapewa, haya ikachukuliwa, ikasemekana sasa kuna mapendekezo ambayo yamependekezwa, watu wakaambiwa watoe maoni, watoe maoni, watoe maoni, yupi anataka kipi kifanyike. Na sasa leo hii reggae inaendelea rasmi, na leo hii reggae itakuwa ndani ya Bomas of Kenya, ripoti ya BBI.
Nilipigiwa simu haswa kualikwa, lakini nikasema haitowezekana. Wakaniambia nikuwe Bomas saa 2 leo asubuhi, lakini singeweza kwenda kwa sababu niko hapa. Yeah, so hapo ndo itaanzia ama hapo ndo itaendelea ama nini itafanyika?
Inaendelea. Si hapo sasa ndo inaendelea.
Ah, okay.
But already kuna watu wengi wanasema interests zao have not been captured.
Yeah. Yeah,
Waona tayari walemavu wamejitokeza na kusema mapendekezo yenye sisi tulitoa tayari hatuyaoni ndani ya hii draft.
Draft ya BBI iko na ile ya kwanza. Hii ambayo inaletwa ni ile ambayo wataalamu walienda wakaifanyia nini?
Wakaifanyia marekebisho, wakaongeza hiki, wakaongeza kile.
Bas, sasa hiyo wananchi wameipata hiyo.
Ndio tunatarajia tusikie leo, tuambiwe wananchi wataipata vipi. Kwa sababu aliyekuwa nayo ama ambaye tuko na uhakika kwamba yuko naye ni Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, assuming na viongozi wengine.
Exactly. Yes.
Sasa mwananchi wa kawaida bado hajapata hii BBI ya sasa.
Wacha tuone iliyoko pale ndani.
Yes.
Nimeona mpaka kuna commercial inaenezwa kusema jisomee.
Exactly.
Kusema ukweli, wacha tuanze kawaida yetu wa Kenya, wacha tuanze wacha tuache kuanza kukimbia na kusema oh, sisi tumeshughulikiwa vizuri, sisi hatujashughulikiwa, hiyo tutaikataa, hiyo hatutaki, fulani ametusomea.
Wacha tujisomee.
Tunaweza, kwa sababu kila siku tunasema sisi wa Kenya ndio tuko na uwezo katika mikono yetu wa kubadilisha mkondo wa hili taifa. Jamani, tuseme hii BBI, tuseme jamani, siwacha tuchukue hii nafasi sasa tubadilishe vile maisha ya vizazi vijavyo yatakuwa, wacha tuisome sisi wenyewe.
Yaani ikuwe kwamba kila mtu amejiambia kwa akili zake na fikra zake na mawazo yake kwamba lazima nisome ripoti ya BBI.
Yes. Yes.
Ndo kesho kesho kutwa kitu kikifanyika katika taifa hili, mwenyewe unaridhika, unasema ndio nilisoma, nikaipenda ama sikuipenda.
Yes. Ehe. Ehe, isifanyike vile ambavyo ilifanyika wakati wa katiba. Kwamba kuna watu ambao walisema hiyo katiba ni sawa, tumeambiwa katiba ni sawa, tumeambiwa katiba si sawa. Baadaye imekuja miaka baadaye unaambiwa na hivi vitu tuliona kwa katiba na tukawakataza, na mko mnasikia wengine wanasema iko kwenye katiba, wewe mbona ufuatilii? Kwa hivyo wacha tujisomee sisi wenyewe tuone. By the way, BBI si mchezo vile inakaa. BBI ni kubadilisha katiba ya Kenya.
Maisha yetu sisi kama Wakenya, maisha ya watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu.
Yes. BBI, yes. Yes.
Waona?
Inabadilisha sasa na miaka inayokuja, hiyo ndo itafuatwa kama katiba ya Kenya. Kwa hivyo acha tuichukulie na uzito huo.
Anyway.
Tusiangalie kuhusiana na uchaguzi wa 2022. Watu wengi wanafikiria ati uchaguzi 2022 unajua ikibadilishwa tutakuwa na masenators, sijui tutakuwa na viti gani. BBI inabadilisha katiba ya Kenya ambayo itatuongoza miaka yote. Kwa hivyo acha tutilie ule uzito unaofaa na tutilie maanani kwamba yoyote ambayo yatabadilishwa sasa kwa sababu yako kwenye BBI yatatuathiri kwa vizazi na vizazi.
Yatakufaa. Wito wetu asubuhi ya leo, wewe kama Mkenya, hakikisha umeisoma BBI, ripoti ya BBI. Make sure umepata nakala ya kwako, umesoma na unaufahamu na uelewa wa kitu gani ambacho kimo humo ndani.